Hapa banapenda miziki ya Kongomani sana. Ukaenda mafashi yote utaona miziki ya Kongo iko napika mafashi yote, epi bafanya interpretation ya bamwimbo yetu. Njo vile nakuya bwana Kala tufanye ile moving, ile clip comme ça, tukamaliza, taenda na yeye kuona bapika miziki hapa njo tuone vile miziki iko napanda.
Okay.
Mimi najua batu mingi hapa, najua batu mingi hapa
Tofauti na Kala Jeremiah, msanii gani wa Tanzania mwingine ambaye anakuvutia?
bo biko za mingi, siwezi kutaya jina mwingine, sangi sikutaya jina atashirika bote na bapenda bote.
Okay.
Mekala njo wangu.
Kala, kuna vitu vingi sana ambavyo atakuja kuvifanya Adolf. Najua kama unavyojua Tanzania kuna utalii mwingi sana na unatamani kumpeleka sehemu gani ambayo pia anaweza kaenda kuenjoy?
Yeah. Mimi binafsi kwa sababu tuna wiki nzima pamoja na nimekuambia video tunashoot kesho kutwa ambayo ni siku ya Jumanne. Maanake siku zilizobaki zote kama siku 5 nzima ni kwa ajili ya kutembea tu Dar es Salaam, Zanzibar, tutaenda sehemu tofauti tofauti. Lazima aione Tanzania, lazima awe balozi mzuri wa Tanzania, na kwa sababu ni rafiki yangu nitampa pia kazi ya kwenda kupeleka ujumbe kwa wengine kwamba Tanzania ni iko bie, Tanzania ni nchi ya bie sana. Ataona, nitamtembeza.
Pengine labda mashabiki wa Kala Jeremiah wanaweza wakajiuliza Kala inakuwaje ameamua kumshirikisha Adolf Dominguez, ni msanii wa kitambo kidogo, wengine wamemsahau. Kala labda angewashirikisha wasanii ambao pia wako kwenye trend zaidi, wanaweza kusema Kala mbona kama anajipoteza kwenye game.
Yaani ukienda Kongo ndio utajua kwamba hawa jamaa wako vipi, yani mzee wangu. Yani wako pale pale, yani wako juu pale pale. Yani mimi nilivyoenda mara ya kwanza nimefika pale, kwanza nikashangaa. Mimi nilikuwa najua labda wasanii ambao tunawasikia huku wa kutoka Kongo ndio wale, lakini wasanii wakubwa ni watu wengine tofauti sana. So mimi naangalia nguvu kubwa alionayo yeye ndani ya nchi yake, kwa sababu nataka pia mimi kupenyeza, kujitangaza ndani ya Kongo na nchi zingine nyingi ambazo yeye ana nafasi kubwa. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuongeza mashabiki upande wa nchini kwake anakotokea, lakini pia na sehemu kubwa ambayo yeye anaikava kama msanii anayekubalika. Yeah.
Ya, kwa haraka haraka tudokeze kidogo gharama ya video ambayo mnaenda kushoot kesho kutwa.
Aise, nikisema nitaonekana muongo, kusema na ukweli, nikisema nitaonekana muongo, lakini ujue tu kwamba ni uwekezaji mkubwa, na tunashukuru Mungu kwamba uwekezaji huo imani yetu ni kwamba utakuwa na matunda hata usipokuwa na matunda ya moja kwa moja, lakini mimi ni yule mtu ambaye nina mahesabu makali sana. Nikifanya kitu nishapiga mahesabu mengine. Yani mimi faida yangu inaweza isiwe hela blaza, lakini ikawa faida kubwa kuliko hata pesa yenyewe. Nitamkutanisha na wasanii wengi wa Tanzania na wa Kongo pia, kwa sababu pia atatamani kukutana na ndugu zake ambao wako hapa. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya, mimi sio mchoyo. Nitakachokifanya mimi, msanii yote hata ananisikia sasa hivi akihitaji kufanya kitu na bwana Adolf kwa makubaliano atakayokubaliana nao, mimi kwa connect niko tayari. Kwa sababu mimi mwenyewe niliconnectiwa na mtu ambaye nimekwambia anaitwa Pasha Msaka, ambaye yeye aliniconnect naye. Isingekuwa yeye nisingefanya naye kazi, kwa sababu hawa jamaa kuwapata ni kazi ngumu, kwa sababu ni watu fulani hivi, yani nimeelewa. Kwa hiyo mpaka ukutane naye, yes, mpaka ukutane naye mzee.
Matajiri.
Watu yani mtu mkubwa sana.
Kipindi kile Wenge BCBG na hit ulikuwa na movie gani wewe?
Nilikuwa mdogo lakini nilikuwa mkubwa kwa sababu mimi wa kitambo kidogo, Wakati wana hit mimi nilikuwa tayari najitambua, kimjanja, kijana wa mjini, 94, 94, 95 fulani 96, hii mpaka kuja 2000 huku. Yani mimi nakwambia kama nilivyokuambia kwamba nilishawahi kushinda shindano la kreti ya soda siku ya Christmas, tulishindanishwa kucheza wimbo wa Wenge, na tulikuwa vijana kama watano, wa kike tulikuwa watatu, na wawili wa kiume tulikuwa watatu na wa kike walikuwa wawili. So nilishinda katika hao wote. Maana yake ni kwamba yani huu ni mziki na upenda. Kwa hiyo sasa kutimiza hii ndoto, mimi nakwambia brother, leo nalala usiku usingizi mzuri sana, kwa sababu nalala nikimuona jamaa yupo, lakini pia nikiamini kwamba tunaamka kesho tunapumzika, apumzike, lakini kesho kutwa tuna shoot video.
Okay, sawa. Adolf, labda kwa mtu ambaye amemsahau kidogo Adolf, tukumbushe ile ladha ya Wenge BCBG kipindi hicho ambao wamemiss kidogo mashabiki.
Bonini okosalanga boye voyage, yokotika moto na susi voyage, désespoir na kati ya motema, soki likambo nani akokonsole, tuna meje kanuse ndenge azangaki sabatini kaka mpona voyage.
Tuimbe.
Ngongo alenga yoyo, alenga yoyo, alenga yoyo.
Acha. Wewe.
Hawa watu 99.5% wengi wa kule hawajui Kiswahili, hawajui Kiingereza. Ni huo ndio ukweli, hiyo ndio ilikuwa changamoto yangu. Kwa hiyo ilibidi ni download app fulani ambayo ilikuwa ninaongea kwa Kiingereza, ina translate kwa French. Yaani na yeye ananijibu, tulikuwa tunajibishana kupitia simu yangu. Kwa hiyo haikuwa rahisi mimi Kuongea moja kwa moja. Kwa mfano kama hoteli nilikuwa nimefikia inaitwa Flav. Hotel Flav, mtu mmoja tu alikuwa anajua Kiingereza na ni hoteli kubwa sana, ndio hoteli kubwa kuliko zote pale Kinshasa. Mtu mmoja tu ndio wa reception ndio alikuwa anajua English. Waliobaki wote wanaongea French, wanaongea Lingala. Kwa hiyo Swahili pale Kinshasa Swahili haipo, lakini Kiswahili ipo Goma labda na Bukavu, yes.
Bukavu.
Lakini Kinshasa hakuna Kiswahili, hakuna English. Watu wanaongea French, wanaongea Lingala. So ilikuwa changamoto hiyo tu, lakini all in all unajua kama unatafuta kitu alafu mimi ni mbishi kinoma. Yaani hakuna kitu kinakubali kinishinde. Kwa hiyo niliweza na tuliweza. Bahati nzuri anajua Kiswahili kama unavyosikia angalau, na watu wengine wa karibu ambao nilikuwa nao walikuwa baadhi wengine wanajua, lakini ambao walikuwa hawajui walikuwa wengi na mazingira yalikuwa hivyo.
Tukiachana na Adolf Dominguez, kuna wasanii gani wengine ambao wapo wengi BCBG uliwahi kuonana nao kama JB Mpiana labda Nguema Werrason?
Kusema na kweli sikuwahi kuonana nao, sikuwahi kuonana na mwingine yoyote yule, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa kwamba msanii, kwa sababu hawa walikuwa wote wanaimba, yani wote noma, yani unajiuliza nani ni nani, umeelewa? So unaamua sasa kwamba bana, nitakayefika Mungu akanibariki kumuona. Bahati nzuri ni Mungu akanibariki kumuona mtu ambaye ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa nawakubali sana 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 sana.